Nikaambiwa wachukua na uchizi mtoto kiume yani. Yani life ilipofikia mzee washindwa, yani sijui kutaendaje endaje. Karibia wiki mbili, wiki mbili na nusu, wiki mbili na nusu, wiki mbili na nusu bila kibarua, yani mpaka unashindwa sasa. Hata stoki yako ya chakula mtu pia inaisha, imeisha, imeisha, chakula yangu imeisha yote. Yani sometimes nakaa najiuliza, kwani huku Gulf tumekuja kupoteza muda ama ni vipi? Maana huwa sometimes hata sielewi hizi kampuni zinavyotupeleka, sijui zinatupelekaje pelekaje wala. Mijidevu pia imeanza kumea. Washa mijidevu. Shilingi ya kukwenda kinyozi pia mtu hana. Basi hata kama ni kuenda si wako hapa ndani ya room, ndani ya manyumba hizi room nyingine. Au utaitoa wapi riali ya kunyolewa? Yaani sometimes inaweza kaa hivi nikajiuliza, kwani mimi nimekuja huku kufanyaje? Kwa sababu sielewi eti. Unapopiga simu mabosi wenyewe, vipi kuhusu mishahara, hakueleweki, hujui hata. Tuweze shukua na wazima kia Mungu. Sijui nitandike we, sijui nifagie. Hii hali ikiendelea hivi, hii hali ikiendelea hivi kwa kweli, itakuwa lawama. Itakuwa lawama. Hapa ndani ya nyumba watu watalaumiana hapa. Maana kama utakuwa umeona kijinini hino, mtu ameweka kijiunga chake cha semolina, ama mtu amebakisha kidonge chake kwenye friji, si ndio hapo apita nacho sasa.
Bado nini hapa? Nataka mpige kitu cha sima hapa sasa. Lakini unga kule juu tangu sina. Acha nichukue kwa Sone, nishakumbuka.
Acha tandike kitanda cha ehe. Lakini kuna kitu nimekumbuka. Natandika mtu, natandika mtu. Kuna mchizi wangu jana sanunua kikuku chake. Anunua kuku watatu, watatu, wewe watatu. Sasa hii hapo hapo kutandika mtu fresh. Na time tu, yani kula time, ukishakula timing fresh, kuzama hapo kitchen poa. Kuzama kitchen fresh. Kama vipi? Hii jitia ficha ficha kwenye mafriji. Baka baka mpalanga domba danda. Banga janga kiri bati ndidi. Pa pa pa. Nalikarangiza ikichen hilo, nalikarangiza. Pata jipoja moja fresh, kikuku kimoja cha mtu fresh. Nategele watu wamelala fresh, watu wakiwa wamelala fresh. Siku wale watu wajitia sijui wala piga kazi usiku wao. Najua mida ya mchana watakuwa wamelala fresh. Wamelala fresh. Nazama fresh kimya kimya. Yaani kimya kimya. Kakinyonga vile. Natambua kakinyonga vile. Naibua mkuku. Kishaibua mkuku. Kimaliza kuibua mkuku wangu ule fresh moto tena uchukua. Maji na usunda nisikizie kwanza. Nisikizie, sitaki kujua mimi nitapata na kaimati, sijui na bajia za kuchoma, sijui sambusa za kuchemsha, sitaki kujua. Pata jikuku tu size ya kwangu, ninacho kijimchele changu kimbaki hapa. Siku ya pita babu. Sasa ngoja tayarishe hapa. Kutakuta hichi kitanda changu fresh na blanketi langu ili nilikunja fresh. Kikaa najua sasa barida.
Watu wanaenda na mpangilio baba. Huku bila kujipangilia mwanangu huku. Utakuta kwamba maisha yanakwenda ndivyo sivyo. Tandike fresh tanda langu ile mwenyewe hapa. Tegea tu, nategea mida yake mwanangu, mida yake. Etwa mida ya wanga hiyo. Alafu kama vipi? Kama vipi? Kama vipi nini? Nadunga tinted bwa. Fresh. Na la mkobis. Alafu najitia kambe hata yani sina habari, anapiga mkobisi wangu fresh, yani tulia. Natulia. Oh, nasikizia tu. Oh, sijui. Iwa Bangali. Oh, my chicken is living, somebody stealing my chicken, what? Amwambia mimi hata napiga kobisi. Navuta miwani yangu fresh. Fresh. Hey, wewe. Oh, me stealing chicken. Oh, no, see my chicken, fridge, I don't know. Ama mimi nacheki, nasororea tu. Manina. Takoma hiyo. Hiyo mimi najitia kambi hata simo kwanza, simo. Kimya kimya. Inaitwa piga ua kimya kimya. Manina. Dike mtu.
Unga wangu bado sasa. Mwanzo lakini kuku lazima nimchemshe huku kuku mwanzo. Ndio waliwe fresh. Unajua kuku Katari bana do. Do. Mambo gani haya bana? Kuku wangu mimi nilimweka hapa jana. Sasa hii simuoni. Do. Mambo gani hizi haya jamaa? Ah. Do. Sasa hii sima italiwa na nini sasa hii sima? Kama kuku watu washamchukua huku. Kuku mwenyewe nimenunua jana na mambo gani ashaanza mambo ya kilokonoko hapa kwa friji. Ta. Tabia za kiizi sasa mtu atoke kwao huko walete wizi mpaka Katari. Sasa kuku mwenyewe shilingi 10 ama shilingi 8 wampata pia. Alafu jamaa ashachukulia sasa mimi nala nini mwanzo sasa hivi? Location saa 7. Sasa hivi bado ni saa moja tu mimi ndunge kazi na mtu ashachukulia kuku. Do. Ama pia nichukue mwingine lakini itakuwa si fresh. Do, lakini nitamshika tu. Ah,
Mbona warudisha vyombo?
shanzengua bana. Mtu anachukua kuku wangu kwa friji akamtia ndani bana.
Ah.
Do, mimi mwanangu leo hapo mwanangu mimi sipaamini tena.
Ah.
Inabidi sasa hivi nilete kuku wangu hapo kwa friji lako hili bana.
Ah.
Ah, nakwambia bana, Samolina hii mimi nishairudisha bana.
Wamekula kuku wako mwanangu.
Ah, sinakwambia kuku kwa friji, si nikwambia nite Samolina mimi kwambia.
Alafu cheki, unaona juzi hata mimi pia yani kuna kuku wangu na tomato nazicheki lakini sikuzipata. Hata hiyo tabia naona imeanza sana hiyo tabia.
Ah, bana.
Maana hata kuna jamaa mwingine yule Mganda yule juzi pia naye analalamika kwamba kuku wake sijui ni nini zile zinaitwaje zile chicken franks zimeibiwa.
Mwanangu itabidi nicheki, itabidi kuku wangu na kwa friji lenu mwanangu. Do, shanzengua alafu hapo enda location kama bado kama dakika 20 ya location, itabidi niangalie wakubwa. Oh, mwanangu mzee wanicheka mzee.
Wamekutwanga.
Ah, yani zidi hawa.
Ah, yaani wamekuzidi kete leo.
Ah, mzee, hamna noma lakini mwacha niende zangu.
Poa basi, haina noma.
Mwanangu, siwezi. Hapa napita na likuku hapa. Hata nikipata vijitomato pia napita nalo hapa mara moja. Shalipata jikuku liko mahali. Lakini kutolewa hapa natandika mtu naanika. Napata jikuku hili.
Mzee wa busara. Nakwaje brother?
Poa, niambie.
Nini mbaya huku?
A B
Ah. Ndugu yangu kuku huyu. Kuku.
Nini?
Kuku.
Kuku.
Ni wako.
Ya Rabbi. Si.
Mbona iko chini?
Mimi namuona hapa mkuku.
Hivi. Oh.
Nimemwona tu hapa.
Mshike.
Si kuku huyu?
Ni wako mzee.
Si umepata hapa chini ama?
Ama ndo mwizi nini?
Dogo sasa mambo gani hayo?
Ah, wewe ndo mwizi wa kuku nini?
Si umepata hapa chini dogo.
Nani yuko hapa ndani? Sio uko peke yako, wala kitchen yote haina mtu. Wewe sio uko peke yako.
Lakini dogo naye vipi dogo bana?
Ah ah. Umuiba huko kuku.
Huo si kwani kwa hapa chini?
Ni wako.
Si wangu.
Sio wako. Wewe ndo mwizi.
Sasa mimi sina muona hapa dogo bana. Sasa mimi nitamchukuaje na si wangu namuona hapa?
Mbona yuko hapo na wewe uko peke yako hapa?
Alikuwa
Wewe ndo mwiba huko. Juzi mimi nikuja kukwambia pale kuku wangu ameibiwa. Leo napata kuku wa mtu. Wewe ni mwizi mzee.
dogo mimi sijaiba kuku dogo, mbona utakunini dogo?
Ni wako?
Si wangu.
Na yuko mpeleka wapi?
Sajua tena.
Ah. Sasa fanya hivi mzee. Chagua vitu vitatu. Nijamsha hawa jamaa waje ama nikufulie.
Dogo si uamshe bana. Sasa uamshe kwa mpango gani dogo?
Ofisini.
Sasa ofisi tukafanya nini ofisi?
Anga kuseme babu urudishe zako.
Basi cheki dogo, sikiza dogo.
Ngoja ngoja ngoja, sijamaliza.
Si mengi, si mengi dogo na.
Sijamaliza, utanifulia nguo zangu hapa.
Sasa dogo manini yote hayo bana mwakufu.
Vitu vitatu. Niite masela waje hapa, sawa? Ama twende ofisini kakuripoti, urudishe zako, ama unifulie nguo.
Basi wacha nirudishe.
Ah ah, unirudishe, chagua katika mambo matatu.
Basi poa, nitakufulia nguo.
Utanifulia. Ukishanifulia una mopu hii kama nzima. Mopu jikoni huku mpaka chooni huko, balcony huko juu.
Huku chiche na sasa basi cheki kidogo basi, lakini usiambie mtu sawa. Mimi nitajifanya tu na safisha safisha, lakini mtu hatajua kama ni dogo nyamazia.
Lakini wazee mambo ya mzee mambo kama juzi mimi nakwambia wewe ndio ulibia kuku wangu pia.
Tulia. Dogo si mimi dogo bana.
Ah, basi hamna noma, acha nilete nguo zangu sawa?
Sasa nichukue.
Ah, huko kwa watu mrudishe.
Hajachukue.
Ah, naita watu basi.
Basi tosha.
Mimi naenda kuchukulia nguo.
Basi tosha, narudisha.
Sawa, nguo zangu utafua. Saa hii ama saa ngapi?
Basi ona kama kando na kufua, wacha nini nifanye kitu kingine.
Ah, vitu vitatu mzee. Ufue. Utafua?
Sawa basi, sawa.
Ah, hamna noma. Poa baadaye.
Kidogo si poa bana. Si poa dogo kabisa. Sawa basi, leta hizo nguo, nitafua hizo nguo, sawa dogo?
Hapo hamna noma.
Haya, sawa. Dogo, leo kimeumana Mungu wangu. Lakini sasa hizi njaa nazo. Sasa kwenye kwa watu dogo.
Wewe mzee busara. Wewe mzee busara, nguo hizi hapa wewe. Utazifua hizi, alafu zing'are hizi nguo. Alafu usitumie mashine.
Basi dogo, mimi nilikuwa naona kama pengine ni jokes. Yaani serious umenikazia dogo.
Ah, hizi nguo zifue, lakini usitumie ile mashine. Zifue na mkono hizi nguo, sawa?
Sawa, nitafanyaje?
Zing'are alafu.
Poa. Poa, haina
Ama niamshe watu. Basi acha rudishe nguo na amshe watu.
sio sawa, mimi nitafua bro.
Azifue, sawa? Hamna noma.
Sawa dogo.
Poa.
Lakini si fair dogo.
Akishamaliza story, fua hizo nguo mzee.
Mambo gani haya? Sasa kuku basi ndo anifanyia nisababishie mambo yote kufulia watu nguo. Lakini pia mpoa, maana kama ni tikiti kwenda nyumbani sasa hivi. Sawa tu. Fanyaje sasa?
Kinanifanya mambo hayo yote. Fanyaje na mishamba nifue. Ah, sawa tu. Lakini si poa dogo. Lakini pia wangeamshwa hao. Kwa balaa. Ah, mambo haya. Mami sirudi tena, hata sirudi. Kijana mdogo basi anitambia yani kwa sababu ya kakuku bwana. Ah. Nitafanyaje nami ndo napatikana leo. We, hii lakini wangeamsha hao jamaa. Hii. Ah, hapa naona ningepewa tikiti hapa. Pia bora vile ambavyo ofisi haijajulishwa kitu. Kweli hapo ingekuwa mambo ya tikiti kwa Mungu tu. Ah. Poa tu. Poa tu, haina shida. La hizi kweli ni balaa. Unajua balaa hizi ndo balaa hizi za Gulf hizi. Kufulishwa manguo. Poa. Yataisha, yataisha. Navua kisoko, navua mpaka kikostumu cha dogo kadogo, kikostumu. Guys, hicho si kitu poa jamaa. Tumekuja huku Gulf kutafutia riziki familia na sisi wenyewe kuangalia future. So kitu kama hichi sio kitu poa kabisa. Mimi ningewaomba tu jamaa tujaribu kufocus on our goals. Sote ni mahasla, sote ni watafutaji. Hii ni somo, hii ni funzo kwa kila aliyeko Gulf kuja kutafuta. Wizi mdogo mdogo huu unaweza kutia katika matatizo. Wizi kama unaweza kutafutia wewe kurudishwa zako nyumbani, maana ofisi ikishajulishwa itakuwa ni shida. Kwa hiyo jamani, tutafute riziki kwa njia ya halali, kila mmoja aridhike, apate chake, ajijenge na maisha yasonge. Mimi niseme tu, endeleeni kusubscribe kwa hii channel, yapo mengi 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 yanakuja. Kando na comedies, kando na mafunzo, kando na fitness motivation, kando na interviews, kando na vlogs, kuna vitu vingi sana vinakuja. I promise you. Behind the camera ni Swale kutoka Triple A Media. We love you all guys. Thank you so much.